Karibu.
Asante. Samahani, unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Maji ya kunywa hapo haina shida.
Asante. Tukiachana baba na mama, mtu mwingine niliyempenda ni wewe. Na natamani hata leo uwe mume wangu.
Kwa hiyo unanipenda au?
Yes, wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu.
Kama ndio hivyo, basi wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Kuona mara nimeingia humu muda wote hujaniona. Nimekuwekea kapaka na begi hapo. Lakini cha ajabu sijaona hata unachukua unanipeleka chumbani, hata kunijulia hali hamna. Jifanye uko busy. Sinaongea na wewe. Kwanza humu ndani umepika?
Kwani wewe una mikono?
Unanijibu jeuri? Nitakupiga.
Unasema utanipiga? Haya sasa, nipige sasa, nipige.
Unajua nitakupiga.
Odi. Wenyewe. Oh, shoga yangu huyo. Karibu. Asante. Hivi shoga yangu, hivi Nyakilo umempendea nini?
Kwani nampenda basi? Yeye hata kwenye moyo wangu hata ile siku moja hajaingia. Ni vile tu namuonea huruma. Ili naye ajue anapendwa. Lakini ndio simpenda.
Usiogope, usiogope, usiogope. Sijali hapa kwa niaba. Akili ya mtu ikikosa majibu sahihi, basi inakuwa kama mwanafunzi kwenye chumba cha mtihani, hajui jibu, atajaza lolote lililopo kichwani. Naona umefika mwisho wa mafikirio yako, ndio maana tukujinyonga. Unadhani kifo ndio jibu tosha la maswali yako? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa, ni maamuzi yako binafsi, ila utawachia maumivu ndugu zako na marafiki zako wa karibu. Fumba macho nikuonyeshe.
Kaka, shikamoo.
Hujambo?
Sijambo.
Naona najisomea.
E, nipo najisomea somea hapa.
Nikuulize swali.
Ndio kaka.
Unajisomea ujue nani?
Kiukweli mimi najisomea nije kuwa daktari bingwa.
Kwa nini daktari?
Kwa sababu Wazazi wetu walitangulia mbele za haki. Chanzo tu hatukuwa na pesa ya matibabu. Ndio maana mimi nasoma kwa bidii ili nije kuwa daktari wako kakaangu. Sitaki kukupoteza na wewe.
Basi sawa, najua unanipenda. Ila zingatia ndoto zako. Na mimi nitapambania ndoto zako. Soma.
Sawa kaka. Ngoja mimi niendelee kujisomea.
Nahisi umekumbuka ahadi yako. Basi maamuzi ni yako. Utimize ndoto za mdogo wako au utimize matamanio yako.